Ni Zanzibar ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeonya juu ya wananchi wenye nia kuharibu sherehe za kuadhimisha mapinduzi zitakazofanyika kesho. Serikali kupitia vyombo vya habari na vile vya ulinzi na usalama vimejipanga vyema kuhakikisha sherehe hizo zinakwenda kama zilivyopangwa na haitasita kumchukulia hatua mtu yoyote mwenye nia ya kuchafua maadhimisho ya miaka 52 ya mapinduzi. Taarifa kamili na mwanahabari wetu Jacob Talib.
Akizungumza mbele ya waandishi wa habari juu ya maandalizi ya siku ya kesho ya sherehe za mapinduzi ya miaka 52, Waziri Aboud amesema SMZ imejipanga vizuri kuhakikisha sherehe hizo zinakwenda kama zilivyopangwa.
Kwa sherehe zetu hizi zitakwenda kama zilivyopangwa na kwa amani na utulivu mkubwa. Mtu yote yule mwenye nia mbaya ya kuharibu na kuvuruga sherehe hizi atachukuliwa hatua. Maana mapinduzi ndio uhuru wetu. Sasa unaposusia mapinduzi, wasusia uhuru wako. Unaposusia mapinduzi, wasusia maendeleo yako. Unaposusia mapinduzi, wasusia umoja wa Zanzibari. Unaposusia mapinduzi, wasusia upendo wa Zanzibari.
Akizungumzia kuhusu tetesi za vijana ambao wamejipanga kuhakikisha sherehe hizo zinaingia dosari, Waziri Aboud amesema
vyombo vyetu vimejipanga vizuri vya ulinzi na usalama kuhakikisha usalama unakuwepo. Kwa hiyo tunawaomba wazee, ndugu na jamaa waonye sana watoto wao wenye nia na dhamira hiyo mbaya, kwa kuwa hatovumiliwa mtu yoyote. Hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Waziri huyo wa SMZ hakuacha kuzungumzia kuhusiana na tetesi juu ya baadhi ya mabalozi waliosusia sherehe hizo.
Itakuwa jambo la ajabu sana kama kutatokea balozi atasusia kuja katika sherehe za mapinduzi, basi naye atakuwa ni chama cha upinzani hao waliosema hawataki kuja kushiriki. Sasa basi itabidi ajue, tutamuelewa nani, kwa sababu tumepata taarifa za mabalozi ambao wanasaidia upinzani kwa njia za siri. Hiyo jambo hilo liko baadhi ya nchi wanasaidia waziwazi, na ubaya zaidi tuna wasiwasi pale ambapo wanapochochea vitendo vya kuharibu amani na utulivu wa